Mwanaume Omukachi, unafikiria nini mwanaume?
Hmm?
Unakaa tu kufikiria fikiria, uko na matanga?
Mimi vitu zinanichanganya.
Nini yenye nakuchanganya?
Ai. Nachanganyikiwanga sana.
Na umechanganya
Hii maisha. Kuna vitu zinafanyikanga za ujinga sana.
Kama nini? Hebu nieleze.
Unaonanga mtu akienda choo akibisha hivi. Kigonga.
Nadhani hiyo ni heshima, eh? Kugonga mlango, yes.
Unasikianga? Unaonanga watu wakijifanya hivi.
Yes.
Pengine hata ipi unafanyanga.
Si lazima, hiyo ni heshima kwa sababu hauwezi jua nani mwenye kwa choo.
Sasa hiyo ndio shida yangu ya kwanza. Niko na shida mbili. Ya kwanza ndio hiyo. Mtu anaenda kwa choo akibisha, amwambie karibu.
Omukachi. Yaani ulichukua akili ukakalia ukachukua mafi ukaweka kwa kichwa.
Mimi nataka unisaidie mawazo, wewe unanicheka.
Hapana, acha nikwambie mwanaume, acha kufikiria kitu yenye haiwezekani. Hebu nitolee hiyo fomu ingine.
Ngoja kwanza. Kuna ingine sasa. Nyuki. Unajua nyuki? Nyuki inatengenezanga asali mpaka watu wanauza. Mpaka ni dawa. Alafu inzi. Mimi naonaga inzi ingeacha ujinga, ingekuwa inatengeneza asali.
Gagani.
Unaonaga tabia ya inzi?
Acha nikwambie.
Mara kufuata mtu kwa mgongo tu imesimama tu hapo kwa choo, kwa meza tu.
Inaonekana pia unafikiria hivyo, si ndio?
Aje tena.
Naona uko na hiyo akili.
Aje tena.
Wangekumba tu hata ukue pia uinzi. Kwa sababu fuatefate watu.
Sasa toka hapa.
Sasa
Sione kama unasaidia. Toka enda.
mwanaume unafikiria vitu zingine.
Ai.
Omukachi, uko na akili gani? Mwanaume baada ya kufikiria kujenga familia unafikiria vitu kama hizi, kugonga choo. Hiyo ni maisha gani? Walichukua matako wakakuwekea kubwa, na ukachukua kichwa wakaweka tu mafi.
Mimi nishakwambia hizi ingeacha ujinga ikitengeneza asali ala.
Acha nikwambie. Omukachi.
Enda.
Omukachi. Omukachi. Mwanaume unafikiria vitu. Acha baki hapo na ujinga wako. Mimi nimeenda.